Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الناس، أيها المؤمنون، أيها المسلمون حراس العقيدة، ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuijumuisha nafsi yangu katika suala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Innama alfaizuna fi dunya wal akhirah hum alladhina tahallaw bilibasi taqwa, kwani hakika si vingine waliofaulu katika huu ulimwengu kwa kuipata saada na utulivu, na watakaofaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa kuipata janna ni wale waliojipamba na vazi la kumcha na kumtii na kumwabudu. Hivyo nawahusia pamoja na kuijumuisha nafsi yangu katika sala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Imekuja katika Sahihul Jami' riwaya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika maneno haya akiuambia umma wake, akiwaambia wanadamu kiujumla wao, Mtume anasema ma minkum min ahad illa sayukallimuhu Allah laysa bainahu wa bainahu turjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama fayanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama fayanzuru baina yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi fattaqu an-nara walau bishiqqi tamratin walau bikalimatin tayyiba. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika riwaya hii akitueleza sisi wanadamu, akitueleza sisi umma wake, lakini ni ujumbe anaofikisha ambao utawahusu hata watu wengine. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahad, hakuna yeyote miongoni mwenu nyinyi, illa sayukallimuhu Allahu, isipokuwa atazungumzishwa na Mola wake siku hiyo ya Kiyama. Hakuna yeyote miongoni mwenu illa isipokuwa sayukallimuhu Allahu, atamzungumzisha Allah mtu huyo, laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakutakuwa kati yake yeye mja na Mola wake mtu atakayekuwa ni mkalimani baina yao. Kila mmoja wenu atazungumzishwa na Mola wake. Atatazama huyu mwanadamu kuliani mwake, hataona zaidi ya kile alichokitanguliza katika matendo, na ataangalia kushotoni, hakuna atakachoona zaidi alichokitanguliza katika matendo yake. Atananyua uso wake kutazama mbele, fala yara illa nara. Mtume anasema hatauona zaidi ya moto. Sasa Mtume anatoa kitu cha kuweza kumsaidia huyu mwanadamu. Mtume anasema fattaqun nara walau bishiqqi tamratin, basi uogopeni moto, jikingeni na moto japo kwa kutoa sadaka ndogo ya ubale wa tende. Mjikinge na moto japo kwa kutoa sadaka ndogo yenye kiwango cha ubale wa tende. Katika riwaya ikasema walau bikalimatin tayyiba, uogopeni moto japo kwa kuzungumza tu neno zuri. Moto si kitu cha kawaida, ni kitu kizito mno, ni adhabu kali mno. Ilikuwa kuna uwezo Allah kutuwekea viboko tu akenda akatuchapa siku ya Kiyama kwa yale tuliyomuasi, akatutia fimbo akaambiwa nenda. Lakini Allah kauweka moto kuonesha mwanadamu unatakiwa uwe serious na matendo hapa duniani.
Sasa kwenye haya hadithi hii Mtume anabainisha kitu kikubwa cha mtu kuweza kujikinga nacho na moto ni kutoa sadaka, ni kutoa katika kile alichoruzukiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kaenda ule msafara wa Isra wal Mi'raj, akatoka katika mji wa Makka kuelekea katika Baitul Muqaddas, na akanyanyuliwa min Baitul Muqaddas ila sama, kupelekwa mbinguni. Mtume Muhammad alionyeshwa vitu vingi sana na alionyeshwa mambo mengi mno, lakini aliporejea aliwakusanya wanawake. Miongoni mwa mambo makubwa aliyowaambia, aliwaambia tasaddaqna, toeni, toeni sana nyinyi sadaka. Fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, kwani mimi nimewaoneni nyinyi ndiyo watu wengi zaidi wa motoni. Toeni sana sadaka. Fa inni, kwani mimi raaitukunna, nimekuoneni nyinyi wanawake, akthara ahli nar, ndiyo watu wengi zaidi wa motoni. Mtume awaambia toeni sadaka, yani mjikinge na huo moto. Kuokoka kwenu nyinyi na moto ni kuweza kutoa sadaka. Ni kinga, ni kinga ya moto. Dhambi tunazozifanya sisi lailan wa nahara ni kubwa mno. Hawa wanawake Mtume alivyowaambia mtoe sadaka, walitaka kujua wanafanya dhambi gani, wana makosa gani wao wanaoyafanya mpaka wakaambiwa ni watu wengi wa motoni. Alisimama mama mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, ma lana akthara ahli nar, ewe Mtume wa Allah, kwa nini sisi ndio watu wengi wa motoni? Mtume akamwambia, tukthirna la'na wa takfurna al-ashira, nyinyi wanawake mna tabia ya kukithirisha kulaani, kulaani, laani. Jambo dogo maneno yatakayomtoka ni ya kujaza gunia. Kulaani, laani. Baadhi ya ulamaa wakasema tukthirna laana, wanakithirisha kufanya yale mambo ambayo tujibu laana, mambo ambayo humpelekea mtu kupata laana. Na hii pia ni maana ya sawa. Ukiangalia yale mambo ambayo Mtume anasema laana Allahu man faala kadha, waangalie wanawake wanayafanya kwa wingi. Yale mambo ambayo huambiwa mtu huipata laana kwa kuyafanya, waangalie hawa wenzetu, utakuta wanayafanya mno. Tukthirna laana, mwakithirisha sana laana. Watakfurna al-ashira, al-ashira hiya al-ma'ruf min qibali zawj, mna tabia ya kukufuru na kukataa ule wema mnaofanyiwa na waume zenu. Wanawake hao yale mema wanaofanyiwa na waume zao huwa hawayaoni kuwa ni ya thamani. Mfanyie la kumfanyia katika mazuri, mpe cha kumpa, lakini itatokea siku akwambie huna lolote ulilonifanyia katika maisha haya tangu unioe. Mimi naona wanipotezea muda tu wewe. Mimi naona wanzeesha tu hapa, wanchakaza tu hapa ndani hapa. Hao umenifanyia lipi wewe? Yawezekana umefilisika kwa ajili yake.
kwake. Anaweza kwenda kuithamini shilingi 100 aliyopewa huko nje na kuiona haina thamani milioni 100 aliyopewa na mumewe wa ndani. Jambo hili linamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na litaenda kuwatumbukiza wanawake wengi katika moto. Sasa tiba yake Mtume awaambia tasaddaqna, toweni sadaka mjikinge na moto kutokana na haya makosa mnayoyafanya kila siku. Kukufuru neema za waume zenu, kutothamini juhudi zinazofanywa na waume zenu. Toeni sadaka mjikinge na moto. Ayuha nnas, enyi watu, jambo la kutoa limekuwa ni jambo zito mno. Kutoa katika vile tulivyoruzukiwa, ambapo manufaa yake yanarejea kwetu sisi wenyewe kwa Allah kutukinga na moto wake wa Jahannam. Swala la kutoa limekuwa ni gumu kati yetu sisi Waislamu, limekuwa ni zito mno. Ukitaka ugomvi na watu waambie toweni. Ukipita mbele ukianza mchango tu bwana, wajua kuna mapeni hapa tayari watu ustazi naye huyo. Kwanza maustazi hela zetu anazila tu hawa. Wengine ukawa wakasema uko nje, hela zetu wazila tu hawa. Ukitoa pale bwana wagawana wale, ndio matumizi. Wewe kule kutoa kwako, si umetoa msikitini, watoa chende wapi? Utatoa kikatiwe luku, utatoa atapewa imamu akale. Malipo yako wewe yapo, na kila alichopewa imamu ndiyo matumizi ya kile ulichotoa. Ulitaka chende wapi? Au mnafikiri mkitoa labda tutawekwa kwenye kapu vikanyanyuliwa hivi Mwenyezi Mungu akachukua? Hakuna. Matumizi yake ni kwa hawa hawa wanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwaambia masahaba watoe, kinachotolewa alikuwa hakipeperushi chende juu, alikuwa akikitoa kwa wale mafukara na masikini, kinaenda kuwasaidia watu, ndiyo matumizi. Sasa tumekuwa ni wazito katika sala la utoaji na mambo yetu yanaharibika na tunakuwa wanyonge kwa sababu ya kutokutoa. Mambo haya hayawezi kuenda ikiwa tutakuwa ni wazito wa utoaji, tutakuwa mabahili. Madrasa zetu zitakufa, misikiti yetu itakuwa katika hali mbaya, wajane wetu watapata dhiki za maisha, mayatima wetu mwisho wetu watakuwa machokoraa, watoto wa mtaani. Kwa nini tumeshindwa kutoa? Hatutoi. Imekuwa ni furaha leo hii waumini wakimuona kiongozi wao wa dini, wakimuona shekhe wao, ustadhi wao ana kibaskeli, wenyewe uko mtaani wakwambia kama wakimwagia supu pia mbwa aweza kukitafuna kilivyochoka. Watu wakawa wakamsi, bwana ustadhi, bwana mcha Mungu, bwana mambo ya dunia yeye kaweka pembeni kabisa, hataki bwana, hana mambo ya kidunia dunia haya, aonekana ndiye mcha Mungu, asifiwa huyo.
Kwetu sisi tunaona ni furaha, kumbe ni aibu, arun, ni aibu. Inatoa picha mbaya kwa Waislamu kwamba ni watu wa namna gani hawa wasiowathamini viongozi wao, watu wa sampuli gani wasiowathamini hata maimamu wao, mashehe wao, maustadhi wao, watu wa namna gani hawa wasiowathamini hata mayatima wao, ni watu wa namna gani wasiowathamini hata wajane wao. Tunaonekana ni kituko. Utoaji katika njia ya kheri umekuwa ni mzito. Kuna watu wanatoa, kuna watu wanatoa, wapo wanaotoa katika njia za kheri, lakini kuna watu wanatoa lakini utoaji wao sio katika njia za kheri. Wapo wanaofikia hatua hata ya kumnunulia mwanamke tu wa nje huko kimada, amnunulia gari la milioni 20, milioni 30, kamnunulia gari tu, ni msichana tu, na huyo bwana kiroho chake safi kabisa, wala haisi uchungu. Lakini huyo huyo msikiti wetu wavuja kule bwana, tunahitaji bati hizo 5. La haula wala quwwata illa billah. Hali ni ngumu bwana, biashara siku hizi haziendi vizuri, mambo yameharibika bwana. Bwana, mimi nitachangia bati moja hapo. Atachangia bati moja, lakini kamjengea mke huko, msichana tu nje, nyumba ya milioni 40, milioni 50, bati 5 tu za msikiti, akwambia nitachangia moja. Hali sio nzuri. Hatuwezi kuenda kwa sampuli kama hii. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min dhikril hakim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, ayuha nnas, usikum mujaddadan wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, nawahusia kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika waliofaulu mbele yake ni wale waliojipamba na vazi la kumcha. Hotuba yetu inazungumzia kuhusiana na masala ya kutoa, kutoa vile tulivyoruzukiwa katika mali zetu, kuvitoa katika njia ya kheri, kuvitoa katika ile njia inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na si kutoa katika njia zinazomkera na kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwamba wewe Muislamu unapotoa haupotezi, ukitoa umewekeza katika hazina yako ya siku ya Kiyama. Dalili nyingi mno, miongoni mwazo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, Kile mlichokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu katika kheri, mtaenda kukikuta mbele ya Mwenyezi Mungu, hakipotei, haupotezi kitu. Na kutoa sikupungukiwa, kwamba ukitoa mimi nitakuwa nimepungukiwa. Hapana. Wakati mwingine sheitani anaweza kumchezea mtu kwamba ukitoa wewe ndio umeharibu mipango yako. Mtume anasema ma naqasat sadaqatun min mali, kamwe sadaka haijapunguza chochote katika mali. Sadaka haipunguzi katika mali yako, bali ni sababu ya baraka katika mali. Nitawapa mfano mmoja namna watu wema waliopita walivyofahamu umuhimu wa kutoa. Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, thalith min khulafai ar-rashidin. Uthman ibn Affan, historia inamzungumzia, alikuwa ni mtu mwenye na uwezo wa kimaisha, na aliitumia neema ile ya uwezo wake wa kimaisha katika njia nzuri kutafuta radhi za Allah. Unapofunguliwa maisha yako yakawa ni mazuri, umepewa fursa kubwa sana, umepewa nafasi kubwa mno ya kuweza kuyapata mambo ya kheri. Masahaba waliwahi kuja kwa Mtume Muhammad, wale fukara, mafukara, wakawa wanamlalamikia Mtume wakimwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, ewe Mtume wa Allah, wale wenzetu wenye na pesa wamechukua ujira mkubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Yaani masahaba mafukara walikuja kushtakia kwa Mtume, wanashtaki kwamba wale wenzetu masahaba wenye na uwezo wale kina Uthmani na wenzie, wale wamechukua ujira mkubwa sana mbele ya Allah. Haya, kwa nini? Wanasema yusalluna kama nusalli, wanaswali wale kama tunavyoswali sisi, wayasumuna kama anasumu, lakini wanafunga kama tunavyofunga, wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, lakini wenzetu wanatoa sadaka kutokana na ziada kwenye mali zao, sisi hatuna. Wanashtakia. Mtume akawaambia, awalaisa qad ja'ala Allahu lakum ma tusaddiqun ma tasaddaqun, hivi Allah hajajalia kwenu nyinyi na kile ambacho na nyinyi mtatoa sadaka. Inna bikulli tahmidatin sadaqa, ukisema alhamdulillah ni sadaqa. Wa bikulli tahlilatin sadaqa, kusema la ilaha illa Allah sadaqa. Mpaka mwanaume kumjamii mkewe pia ni sadaqa. Fi bud'i ahadikum sadaqa. Mara wale masahaba matajiri nao waliposikia wenzao wameambiwa maneno hayo wayaseme nayo ni sadaka, nao ikawa wayasema, bado wako juu vile vile. Masahaba mafukara wakaja tena kwa Mtume kwamba wale jamaa vile ulivyotuambia nao wamesikia, nao wasema vile vile kama tunavyosema na sisi, kwa hiyo bado wametuzidi wale. Mtume akawaambia, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadla ya Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Zingatia hiyo nukta, ni fadla ya Allah humpa amtakaye. Wewe ndugu yangu uliyejaliwa uwezo wa kimali, ni fadla ya Mwenyezi Mungu amekupa, itumie inavyopasa. Kuna walioitamani wameikosa. Sasa muangalie Uthman Uthman ibn Affan wakati alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utawala wa kuwaongoza Waislamu ukachukuliwa na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Abu Bakar Siddiq akakumbana na changamoto. Changamoto ya kwanza aliyekumbana nayo Abu Bakar katika utawala wake ilikuwa ni fitna ridda. Ilikuja fitna ya watu kuritadi. Kuritadi, walizuka watu wa sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ilikuwa ni watu waliogoma kutoa zaka. Yaani baada ya kufariki Mtume, likazuka kundi la watu likasema, sisi hatutoi kitu kinachoitwa zaka, na wakatoa ujumbe wao, wakawachagua watu, bwana nyinyi nendeni mkafikisha ujumbe wetu kwa Abubakar kuwa zaka hatutoi. Wale mabwana kiguu mosi kiguu pili mpaka kwa Abubakar Siddiq. Walipofika waambia, ya khalifata Rasulillah, inna nashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa nuqimu salata amma zakatu fala. Wanafikisha ujumbe, wametumwa waende kwa Abubakar wakamfikishia ujumbe. Mabwana walipofika kwa Abubakar wanamwambia, ewe khalifa wa Mtume, sisi tunashuhudilia ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake, tunasimamisha swala lakini zaka hatutoi. Huo ndio ujumbe wetu. Wageuza wenda zao. Hii ilikuwa ni fitna ya kwanza. Fitna ya pili, wakazuka mutanabiuna, watu waliodai unabii. Kazuka bwana mmoja huko adai unabii, akazuka mwingine, watu takriban wanne, kila mmoja ajidai yeye ni nabii. Cha kusikitisha, makabila koo zao zikawafuata katika hilo. Ukidai unabii, maana yake umekanusha unabii wa Mtume Muhammad kwamba yeye ndiye nabii wa mwisho. Ukizuia kutoa zaka, maana yake wewe umevunja moja katika nguzo tano za Uislamu. Abubakar Siddiq akaapa kupambana na makundi haya mawili, waliogoma kutoa zaka na wale wenye kudai unabii na wakafuatwa na jamii zao. Abubakar akasema hawa wote hawa nitapambana nao, nitawachapa. Hii ilikuwa ni changamoto kubwa aliyokumbana nayo Abubakar. Hajakaa vizuri Abubakar Siddiq katika utawala wake, inakuja njaa, qahtun wa jadbu, ukame. Ukame ukija, maji hakuna, vyakula hamna. Wakatoka Waislamu moja kwa moja mpaka kwa Abubakar, wamwambie ya khalifata Rasulillah, ewe khalifa wa Mtume, inna samaa la tumtir, mbingu hainyeshezi, mvua hakuna, zimekatika. Wal ardhu lam tumbit, na ardhi kamwe haijaotesha kitu chochote. Watu hawana maji, watu wana njaa, mimea haioti, ukame. Waqad tawaqaa an-nasu al-halak, wanamwambia watu wakati wowote wataangamia. Famadha nasna, tufanyeje ewe khalifa? Hali ngumu kama hii tutafanya nini? Watu wamepigwa na njaa mtaani huko, tufanyeje? Abubakar awaambia, idhhabu wasbiru fa inni arju an la tamsu hatta yufarrija Allahu ankum. Abubakar awaambia, nendeni mkafanye subra, fanyeni subra, kwani mimi nataraji kwa Allah jua halitatua, Allah atakufarijini kutokana na hii dhiki mliyokuwa nayo. Basi kweli kwa imani walizokuwa nazo wale watu warejea majumbani mwao, wana njaa, vyakula hamna, wanarejea majumbani. Abubakar anambia fanyeni subra, Allah ataleta nusura yake. Kweli watu wamefika nyumbani, jua halijatua, Zaja habari kwamba kuna msafara wa ngamia 1000. Msafara huo unamilikiwa na Uthman ibn Affan, ni msafara wake wa kibiashara. Al-ir tati min ash-Sham, msafara watokea Sham wa Uthman ibn Affan, ngamia 1000, mausuqatu biburrin wa zabibin wa zait, ngamia wale wakiwa wamebebeshwa, wameshehenishwa nafaka, wameshehenishwa mafuta, vyakula vya kutosha. Wanatoka maeneo ya Shamu wanakuja katika mji wa Madina. Kumepambauka asubuhi, msafara ule umetia nanga nyumbani kwa Uthmani, ngamia 1000. Ukumbuke watu mtaani wana njaa. Uthmani hajakaa vizuri, wamjia wafanya biashara wa mji wa Madina. Uthmani baada ya kuwaona na kusalimiana awauliza, ma turidun, ehe, wenzangu mwataka nini jamani? Wafanya biashara wamjibu Uthmani, wamwambia, innaka la ta'lamu ma nurid, Uthmani, wajua wewe tunachokitaka. Waqad alimta dharurata nnas, unajua dharura ya watu huko mtaani, watu wana njaa na sisi ni wafanya biashara. Bi'ina min hadha alladhi wasala ilaik, tuuzie katika hiki chakula kilichokufikia wewe na sisi tukauze huko. Wataka kutumia fursa, si ndio? Watu wana shida, watu wana njaa, vyakula hamna. Wafanya biashara waambia Uthmani, tuuzie katika hivi vyakula vilivyokujia, unaangamia 1000 hapa, wamesheheni vyakula na watu wana njaa mtaani, tuuzie na sisi tukauze. Angalia mtu aliyefahamu namna ya kutumia kile alichonacho. Uthmani awauliza wafanya biashara, kam turabbihuni ala shirai, mtanipa faida ya ngapi juu ya ununuzi wangu? Vile nilivyonunua mimi, nyinyi mtanipa faida gani mtakaponunua? Wamwambia dirhamu dirhamaini, kila cha dirhamu moja ulichokinunua kwa dirham moja, sisi tutakupa mbili, tuuzie. Kila ulichokinunua moja, sisi tunakupa mbili. Uthmani awajibu wafanya biashara, waambia laqad utitu akthara min hadha, nishapewa zaidi ya hii. Hiyo dirhamu moja kwa mbili nishapewa zaidi ya hapo. Watu wana njaa huko mtaani huko. Uthmani aambiwa tuuzie kila ulichonunua dirhamu moja, sisi tutakupa mbili. Awajibu wafanya biashara awaambia laqad utitu akthara min hadha, nishapewa mimi zaidi ya hiki. Wakatulia kidogo, baadaye wamwambia tena dirham bi arba'a, tutakupa moja kwa nne, kila ulichokinunua moja sisi tutakupa nne. Faida kubwa hiyo. Kitu umekinunua shilingi 1000 ambayo tunakupa shilingi 4000. Umekinunua 10,000 maanake ni 40,000. Uthmani awaambia laqad utitu akthara min hadha, nishapewa zaidi ya hiyo. Hataki na mzigo wake, nishapewa zaidi ya hii mnayoniambia nyinyi, dirham moja kwa nne, nishapewa zaidi ya hapo. Wafanya biashara wakashtuka, wamwambia ya Uthman, laysa bilmadinati tujarun ghairina, katika huu mji wa Madina hakuna wafanya biashara zaidi yetu sisi. Wama sabaqana ilaika ahad, na hakuna yeyote aliyetutangulia kuja kwako hapa, ndio wa kwanza sisi tumefika na tunajuana wafanya biashara hapa mjini. Huyo aliyekupa zaidi ya hiki tunachokutajia wewe sasa hivi tumefikia 1 kwa 4, aliyekupa zaidi ya hapo ni nani? Uthmani awaambia inna Allaha, hakika ya Allah, Qad a'tani bikulli hasanatin ashara, Allah amenipa kwa kila moja jema kanipa 10. Nyinyi simlifikia 4, Allah kanipa kwa kila moja kanipa 10. A'indakum ziada, awauliza je, mna ziada ya hapo? Mkanipa moja kwa 11. Wafanya biashara hawana la kufanya. Uthmani awaambia basi kwa hivyo, fa inni ushhidu Allah, nashuhudia kwa Allah, anni ja'altu ma hamalati hadhihi al-ba'ir, mimi kuanzia sasa hivi nimekijalia hiki chote kilichobebwa na hawa ngamia 1000 hawa sadaqatan lillah, nimekitoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ila fuqarai wal masakin, kielekee kwa mafukara na masikini. Ngamia 1000, mzigo uliobebwa na ngamia 1000, Uthmani autoa uelekee sadaka kwa mafukara wale wenye njaa. Huyu alifahamu maana ya kutoa, alifahamu maana ya kutoa. Ukimwangalia katika vita ya Tabuk, Ghazwat Tabuk, vita ambayo Mtume aliwaambia masahaba, nani atakayeandaa jeshi? Kipindi kigumu kilikuwa. Uthmani anyanyua mkono anasema mimi nitatoa ngamia 100. Mtume akatulia kidogo, akasema tena, nani ataandaa jeshi? Allah atamlipa pepo, wala hul janna. Uthmani anyanyuka tena anasema naongeza 100. Mtume asema tena, nani ataandaa jeshi? Wala hul janna, nani mwenye kuandaa jeshi aipate pepo? Uthmani anasema naongeza tena 100. Baadhi ya riwaya inasema Uthmani alitoa ngamia 1000, alitoa ngamia 900. Hakuishi hapo, akatoa na farasi 50, ngamia 900 na akatoa na farasi 50, na akaja na dirhamu 1000 akaja akaziweka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapajani. Mtume akazichukua zile dirham, ikawa anazigeuza geuza namna hii. Mtume anasema ma dharra Uthman ma amilahu ba'da al-yawm, hakuna kitakachomdhuru Uthmani chochote atakachokifanya baada ya leo. Alifahamu maana ya kutoa. Kwa hiyo tutoe ndugu zangu katika imani, katika kile ambacho ameturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Walioruzukiwa uwezo waitumie hiyo fursa, wasiokuwa na uwezo muombe Allah awaruzuku nao watoe. Na katika kutoa hata kilichokuwa kidogo toa, usikidharau. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau chochote katika jema. Allah tujalie katika watu wenye kutoa, atupe mioyo milaini tuweze kutoa katika vile tulivyoruzukiwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wa la daynan illa qadayta ولا مريضا إلا شفيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.